Napenda kuongelesha na Mungu na neno. I love it. I love it so much. Napenda kumwambia neno, it is written. Mimi najua nikinenea Mungu, nikimkumbusha Mungu imeandikwa, kweli imeandikwa na imeandikwa na hakuna atakayepinga hiyo. Bwana Yesu asifiwe. I talk the word and I have to talk it. Na najua ninapoongea neno inafanya kazi, maana anasema the word is power, and when I have the word I can face anything. Hakuna chochote kitakachokuja kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Act on the word. Naongelesha hali. Naambia it is not me. It is written. Na nafungua. Naambia imeandikwa hapa hapa hapa. Naisoma. Na hiyo hali unakuta sasa sijui ilienda saa ngapi. Ilienda tu na inaenda tu. Unakuta kusema ah, kumbe kweli Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. God is faithful. My brethren, just learn the word. Ukijua neno tu, hey, ushindi unaona. Mimi nimekuwa na neno na nimependa neno na ninapenda neno. Nilishe tu neno, yaani nasikia tu kula tu neno. Nikule tu neno asubuhi, mchana, jioni, kila wakati. Because I know I will have the power. And when I have this power, hakuna chochote kitakachokuja kunisimamisha kinyume. Bwana Yesu asifiwe. And nasema na hapo tukiangalia nasema na utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. And there will be prosperity. Kutakuwa kuna kufanikiwa, maana tayari umejua ile vita shetani anapitia, ile njia anapitia, ni wewe kutojua neno. Bwana Yesu asifiwe. Just know today that why the enemy is fighting, because you are not using that word. Why the enemy is facing you, anakuangalia hapa na hapa, anajua huyu hata nikija hana chochote. There is no weapon. You have to have that weapon. You have to use it. Ukiambia hali na hiyo neno ya tii. Na pia Mungu Yesu alipomwelezea tu akimwambia Ibilisi, it is written, na anaondoka. Baada ya kujaribu kujaribu, akikuja na jaribu gani, anapeana neno la wakati. Praise God. Amen. He gave the word for the season and the enemy fled. Bwana Yesu asifiwe. Na unapopata hili neno, hekima itazidi kuongezeka. You will have more wisdom. Praise God. Because God is a wisdom. Mungu ndiye anapeana yale mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Yakobo 1:17 anasema every good and every perfect gift come from God, the God of light, the God who has no variables, the God who never regrets with his word. Akishatoa ametoa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kila kitu kizuri kinachofurahisha macho yako, kinachokupendeza kinatoka kwa Mungu. So hakuna kitu kizuri inatoka kwa mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Every good and every perfect gift come from the God of light. Praise God. So kila kitu kizuri, hiyo hekima zote inatoka kwa Mungu. Kufanikiwa inatoka kwa Mungu. Afya inatoka kwa Mungu. Fedha ni mali ya Mungu. Anasema Hagai 9, money belongs to the Lord. Fedha ni mali yako na dhahabu ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata akasema utastawi sana. Bwana Yesu asifiwe. You will be successful because of the word. Praise God. You will be successful. Hakuna chochote kitakachokupinga, maana adui anapojaribu kuingia anaona tayari uko na neno. Na unaponena hili neno, usinene hivi hivi ati unajikuta sina nguvu, kutumia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Use that power. Use it and you will make it in life. Praise God. Nasema Yesu alipojaribiwa alisema it is written. Even today, my brethren, it is written. Kwa hiyo hali ya watoto unaopitia imeandikwa. Mungu alisema nitafundisha watoto. I will be the teacher of your children. Na amani ya watoto wako itakuwa mingi. Katika Isaiah 54:13 anasema mimi Mungu nitafundisha watoto wako na amani yao itakuwa kubwa. Na hapa umeambiwa amani ya watoto itakuwa kubwa. Na tunapokaa hapa tunalia, tunalia watoto wetu wako shule, sijalipa karo. Neno it is written. Fedha ni mali ya nani? Ya Mungu. Na Mungu naye anasema I will give you the best gift, the good, every good and every perfect gift. Na anasema atatufundisha watoto wetu. Na mimi namkumbusha kila wakati, Mungu ulisema utanifundisha. Mimi sitang'ang'ana. Mimi sitatafuta kwingine, nasimama na hiyo neno katika jina la Yesu. Na Mungu amekuwa mwema, wapendwa, tumeona akiwa mwema kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Nasema the word of God is a lamp to our feet and a light to our path. Anapokuwa mwanga juu ya miguu yako, anapokuongoza hatua zako, hautajikwaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataagiza malaika wake wakuja wakubebe, watakuja wakuinue.
Unapopitia moto, anasema mimi niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. When you pass through the fire, I will be with you. When you pass through the water, He is still with you. Ni hali gani hiyo? Unaona haiwezekani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Everything has a reason and a purpose. Hata unapopitia hiyo jaribu, Mungu anataka kukuinua. Mungu anataka ukae, yani you face that battle. Na ile tunapofundishwa kwamba ile kitu kizuri kinachopendeza, diamonds, hizi gold, lazima ifanye nini? Ipitishwe kwa moto, ichomwe kwa moto, ile moto kali kabisa. Ndio unapochomwa katika hiyo moto, hakuna jaribu itakayekuja kinyume na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Psalms 119:105 inasema kwamba the word is a lamp unto our feet and a light to our path. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tunafundishwa kwamba neno ni uhai. Neno ni uhai. Ukiwa na hili neno, kuna uhai ndani yako, kuna uhai hata kwa wale wanaishi pamoja. Hata wengine wataanza kuona tu kuna uhai na watataka kukaribia nini hiyo uhai, wapate pia kufanya nini? Kuishi. Maana wanaona hapa kuna uhai. There is life here. And what is the secret? Praise God. You should tell them the secret is the word of God. The secret is praying with the word of God. The secret is talking the word of God. The secret is walking step by step with the word of God. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nasema you will be successful. Utastawi sana na utainuliwa sana, maana Mungu anaona unampenda. Mungu anasema nimpendaye, yule anayenipenda nitampenda, yule anayenipenda nitamlinda. Na Baba anajua kwamba unapompenda, you love the word. When you love the word, it shows you love God. Na unapotumia hili neno, yule mwovu naye anajua huyu mtu ameweka kinga iliyo sawa. You are really in the right path. Praise God. Nasema in the beginning there was a word, and the word was with God, and the word is God. So wapendwa, tunapotafuta kutafakari mchana na usiku yale Mungu anatenda juu ya maisha yako, kumbuka tu neno la Mungu lina uhai. Neno la Mungu inaponya. Neno la Mungu inakuinua kutoka chini mavumbini na hata itakukalisha makuu. Neno la Mungu litakuzungumzia katika hiyo milango imefungwa. Anasema omba na utapewa, tafuta na utaona, bisha na utafunguliwa. Unapoingia katika hiyo milango, labda unaenda interview, naambia Mungu, your word is a lamp to my feet and a light to my path. Unaponiongoza Mungu, ninapoingia pale najua kuna kibali, napata kibali, maana wanaokaa kwa hiyo ofisi ni viumbe vyako, uliwaumba. Na wewe Mungu unasema katika Yeremia 32:27 anasema, I'm the God who is the Lord of all flesh. Is there anything too difficult that our God cannot do? Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Hata anajua hata iwe ni huyo mkubwa wa wapi, iwe ni president, iwe ni nani, wako chini ya Mungu. God has a way of touching them. God has a way of feeling them. God has a way of taking kuwazungumzia wakapata kuelewa kuna huyu kweli ametumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye njia Mungu atamzungumzia hata awe ni mgumu kiasi gani. Mungu anajua mahali gani nitamgusa, kitu gani itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Naweza fika kwa hiyo ofisi anaambiwa huyu mtu ni mgumu sana. Huyu mtu hata kupata kazi kwake ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naenda na neno, naambia Mungu, you are the God who created all. Uliumba vyote na wewe Mungu unajua. Na unapoketi katika kile kiti cha enzi, wote wako chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapozungumza unaweza kuingia tu kwa hiyo ofisi. Kuna historia nilikuwa nasoma, mtu alikuwa anaenda kutafuta kazi, wakawa wamealikwa wengi wengi mno, wakawa wanaenda interview. Lakini interview ilikuwa kitu kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Akawa huyo mtu anafika anasema, hawa watu wote kweli nitapata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu, huyo mwenye alikuwa anaona anajiuliza hiyo swali, wingi wa hii wote kweli Mungu, hapa kuna mtu na mtu mmoja tu anatakikana, lakini wale walitokezea ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile alifanya, maana alikuwa na hekima, maana alikuwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. When you have the word, you have wisdom. Wewe pita kitu kwa mlango usitengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Alipita kwa mlango akatengeneza carpet vizuri. Kumbe kuna CCTV huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Akapita akaona yeye taa imewaka, wacha nizime, akaona mahali akazima. Bwana Yesu asifiwe. Akapita akaona maji imefunguliwa inamwagika tu.
Kaona sinifunge na ifanye kitu, acha nifunge hii maji. Bwana Yesu asifiwe. Out of wisdom, just because you have wisdom, usione kitu cha mtu imekaa vibaya ukasema hata si yangu, si mwenyewe ataishughulikia tu, acha nipite. Kumbe ni wewe unatafuta kazi, hiyo ni interview. Bwana Yesu asifiwe. Na alipopita wengine wakaingia, akaambiwa sasa ingieni, ni wakati wa kufanyiwa test. Bwana Yesu asifiwe. Wakaambiwa tushapata mtu tayari, yule anataka anafaa kwa hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli walishangaa, interview hatujafanyiwa, test hatujapewa, mtu amepatikania wapi? Wakakaa akamwambia tumempata mtu mmoja na huyo ndio tunambariki na hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Akainuliwa akashangaa, kwani wamekosea? Ni mimi kweli? Akawa anajiuliza, ni mimi kweli? Akaambiwa ndio huyu. Interview ilikuwa simple. Carpet iliwekwa upside down, maji ikafunguliwa, taa ikawashwa, na tulikuwa tunataka kuona yule mtu atatumia wisdom acha atengeneze hiyo carpet, afunge hiyo maji, asime hiyo taa. Huyo tu ndio interview ilikuwa, na huyo mtu akapata kazi. Mpendwa, ni mangapi umepita barabarani ukaona hili imekaa vibaya ukasema hata hainihusu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu umeona mtoto wa mwenyewe anapitia changamoto ukasema hata hii hainihusu. Bwana Yesu asifiwe. Whatever we do, we give it, it's all goes to the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu alipata kazi na akaona kumbe baba yake alikuwa anamfunza, akamwambia, mwanangu, ukiona chochote imekaa vibaya tengeneza. Ukiona mali ya kila kitu cha mtu chakaa vizuri, rudisha sehemu yake. Kila kitu unapofanya usiseme ah, ninachoka. Fanya. Whatever you do, you are doing it to the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. Akawa alikuwa anapitia changamoto sana, akiambiwa nyumbani kwao, tengeneza hiyo, fanya hiyo, rudisha hiyo. Baadaye alikuja kuona kumbe kweli nilikuwa nafunzwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kweli nilikuwa naelekezwa kwa njia iliyo sawa. Na alirudi akamshukuru babake, akamwambia hiyo kazi ni wewe umenipatia, hiyo kazi ni wewe umenipa, kwa sababu kama sio baba kumfanya, na alikuwa anasikia naambiwa kila wakati, lakini kapili tu anafanya ile tu, hataki kugombana na babake, lakini ndani yake ilikuwa anasikia vibaya, mbona saa yote naambiwa nifanye hivi, mbona saa yote naambiwa nifanye hii na hii. Lakini wakati huo kumbe ni unapanda leo unavuna kesho. Bwana Yesu asifiwe. Na alipanda, baadaye alikuja ambia baba, naomba msamaha, nimejua kweli ulinifundisha vizuri na nimejua kweli nimepata kazi, si kwamba nimeenda interview, lakini ile interview kumbe ilikuwa inafanyika hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inafanywa ndani ya nyumba hapa hapa hapa. Hata wewe mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Unapofanyia kazi mtu, fanyia kama ni yako. Praise God. Do it as it is your own. Na unapofanya kama ni yako, Mungu naye aliye mbinguni anaona, na anaposhusha baraka juu ya ile maeneo unayofanyia kazi, hata hiyo baraka inakufikia, na kumbe ni mbegu unapanda kwa ajili ya kazi yako nyingine. Praise God. Bwana anaweza na ni mwaminifu. Ninapokumbuka nikiwa kule kazini nikitafuta kazi, nilipitia changamoto sana, nishawaambia shuhuda mara nyingi nyingi, na kwa kweli hiyo ushuhuda inanifanya nijengeke sana kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbuka kwamba Mungu haachangi watu wake. Unapopenda Mungu anasema there is time for everything. I will come at the right time. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda interview mdosi akaona huyu mtoto ni mdogo. Nilikuwa mdogo sana, mwili mdogo. Nikaniambia huyu hataweza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikajiamini, nikamwambia nitaweza. Na alikuwa mzungu. Nikamwambia I will make it. Akaniambia you are just more like my daughter. Alikwambia na msichana wake. Nikamwambia unaona msichana wangu huyu ni kama tu yeye. Utawezaje kumanage hiyo ofisi? Nikamwambia nitaweza. Unaona unasimama tu, nikamwambia nitaweza. Na kwa kweli Mungu ni wa ajabu. Nilipoenda ilikuwa sales ilikuwa haifiki hata milioni. Nikauza 2.5, hata alishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kweli kumbe udogo wa mtu usijudge. Do not judge a book by its cover. Kumbe hata kuna mambo hata nikawa naachiwa ofisi tu. I manage myself, I do everything na retire na kila, yaani ilikuwa miujiza. Akashangaa, huyu kweli usione mtu hivi ukaona huyu hawezi. Lakini ukijiamini, ni wewe ujiamini kwanza. Ukienda kwa wewe utaweza kweli hiyo kazi, usianze kuona hiyo doubt because you know nani aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. The one who is in you is greater than the one who is in the world. Aliye ndani yako ni mkuu. So jiamini, na nilipojiamini nilipata hiyo kazi Na nimeona Mungu akiwa mwema, akiwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tusome hapo John.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Yeah.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Amen. Praise God. Sema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno ni Mungu, alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Nasema basi pasipo yeye hakikufanyika chochote kisichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa we meditate the word of God. We speak out the word of God. We use the word of God katika kila circumstances. Whatever you do, whatever you say, angalia kama inaendana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The word of God creates, inaumba, inaumba, inaumba uhai, inaumba mambo mazuri, inaumba afya, inaumba mambo mazuri juu ya watoto wako, juu ya mji wako, mpaka hata wengine wanasema ikiwa kweli huyu ameumbika hivi na hivyo, hata mimi ningependa hiyo neno. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hicho unachohitaji kuumba siku ya leo? Ni nini hicho unachotaka ndani yako siku ya leo? Ambia Mungu tu niumbie jambo hili. Tafuta neno, use that word. Ndio maana nasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. The word ndio kwanza tulikuwa tumeona hapo mbele kwamba neno kumbe ni Mungu, na tunaposema tunampenda huyu Mungu lazima tufanye nini? Tupende neno. Maana tusipopenda neno inamaanisha tupendi nani? Mungu. When we use this word, we are moving to a next level. Tunaondoka na tunaangaza, maana tutakuwa vile tena. We shall not remain the same again. Bwana Yesu asifiwe. Just talk to yourself, I shall never remain the same again. I am moving to the next level. And the word we have been told is a lamp. And when it's a lamp, inakuongoza hatua zako, inakuongoza mahali popote unapopitia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema as we talk the word, we meditate the word, we act on the word. Ile Mungu anapokuambia shughulikia, fanyia kazi. Nasema omba, omba, tafuta, tafuta, pisha, pisha. Kasema niite, tumwite Mungu, tuite naye atatuitikia. Bwana Yesu asifiwe. And we shall prosper. Nasema hapo baada ya hayo yote, you shall prosper, you shall have wisdom, utakuwa kufanikiwa, utakuwa na hekima na pia utakuwa umestawi, maana umejengeka kineno, umejengeka kiakili, kiwisdom, kila kitu chako utakuwa umejazwa. Vile Ezekiel aliambiwa akule, eat the scroll, alipolishwa ile neno na naye hekima inafanya nini? Inaongezeka. Chochote ulikuwa hujui unaanza kufunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo Mungu anapozungumza na wewe anatumia neno. Sijasikia Mungu akizungumza bila neno. Bwana Yesu asifiwe. He uses the word. Nikikumbuka tulikuwa Sofia ya chini, tutasikia pia pastor. Kuna siku tulikuwa tuna huko tulikuwa pale ilikuwa CMC. So siku nyingine tuko ibada, mzee utanisamehe nitumie hili neno, nitumie hili kama mfano. Bwana Yesu asifiwe, sio mfano, ilifanyika. So ilikuwa na hali akaniambia leo mimi siendi kanisa, kulikuwa na mambo changamoto, lakini nami naomba naambia Mungu, wewe simguse, simguse turudi kanisa, simguse Mungu, mtumie tu malaika wako. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaenda kanisa, nikamwambia wewe enda wewe. Nikaenda nikamwambia Mungu mzuri amekubali niende. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa kanisani nikarudi nyumbani. Tumemaliza ibada, nikarudi nyumbani. Nakumbuka nilikuwa afternoon tu nimeenda ku leo inaitwa afternoon nap after church. Nikaenda nikasikia tunaambiwa neno. Yaani nikaambiwa tunaenda kupitia ile hali kwa tunapitia, nikashika hiyo neno iko wapi? Hata sijui iko wapi. Sasa naambia mzee umeniongelesha. Ananiambia sijakuongelesha. Ai, naambia nikakaa tena. Mzee umeniongelesha. Ananiambia ah. Nikakumbuka oh.
Naambiwa kuna kitu nafaa niangalie. Bwana Yesu asifiwe. Nikapewa neno ya hiyo wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa sijui iko wapi. Ilibidi sasa nipata Biblia, naanza kutafuta iko wapi, iko wapi, iko wapi. Na kwa kweli ilikuwa ya wakati, na nikaambia Mungu asante, maana umejibu maombi. Wiki ilivyofuatilia, Bwana Yesu asifiwe. Wiki ya kufuatia, nakumbuka pasta akisema kumbe kweli Mungu anazungumza na watu. Nikasema, "Haya, kwani pasta amejuaje?" Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, if you don't know where the word is, utakuwa kazi ngumu sana. Nilipewa kutafuta na sikurudi kukaa kulala, yaani kwa sababu imenipata nikasikia hii imekuja kwa nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli ilileta uponyaji, maana ilinifundisha kitu na ikanielekeza vile nitafanya, na baada ya hapo tukarudi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. God is God of everything. Unachohitaji Mungu anatenda, unapomwita anajibu, na anapojibu na neno usiende kutafuta vile nilitafuta. Unatafuta hujui kwa wapi sasa? Ananiuliza, namwambia umeniongelesha? Karudi nikakaa. Umeniongelesha? Kaniambia, nikaona kumbe ni neno naambiwa niangalie. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tukae tukijua neno, usikupate ukiwa hujajielewa, bali tujielewe na tukapata kutumia hili neno. Na unapotumia anazidi kukufunulia zaidi na zaidi. Kila hali unayopitia anakupa, anakukumbusha. Na unapokumbusha, unaporudi hata unaona haya, moyo wangu umetulia na nimepona na kila kitu imerudi vizuri. Na Mungu aibariki neno lake na sisi wote tubarikiwe. Amen.